Naitwa Dr. Tito Chaula, mganga mkuu wa Hospitali ya Rufaa Nkinga na mkuu wa idara ya afya FPCT Tanzania. Tumefika hapa Mpela, kituo chetu hiki cha afya, katika kuboresha huduma, na hasa leo ilikuwa ni kuweza kuona wagonjwa kina mama na upasuaji, na tumeweza kuona kina mama 264, na haya yote yameweza kutuletea wagonjwa kama 13 ambao walihitaji upasuaji na wengine walikosa fedha, lakini tumepasua wagonjwa 9 mpaka tunavyoondoka na wanaendelea vizuri kabisa. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kazi hiyo ambayo imeendelea mahali hapa, na hii ni katika kusogeza huduma karibu na wananchi kama ambavyo serikali ya Jamhuri ya Muungano inafanya juhudi kuhakikisha huduma zinasogea karibu, lakini kanisa pia kama huduma yake siku zote imeenda kuwafikia watu ambao hawafikiki kwa urahisi, na ndio maana taasisi ziliwekwa maeneo ambayo yako nje kidogo na mji, na sisi tumewafikia kwa huduma za kibingwa na kibingwa bobezi maeneo ambayo hayafikiki. Tunaweza kusema kwamba kumekuwa na mafanikio makubwa, watu wameitikia kwa hizi siku tatu, tumeona hao na wengine tumewapa rufaa kuelekea hospitali ya Rufaa Nkinga kwa sababu watahitaji vipimo vikubwa zaidi na matibabu ya juu zaidi. Huduma hizi zitakuwa ni endelevu mahali hapa, tutaleta huduma hizi mara kwa mara na tutaendelea kuboresha. Na niseme tu kwamba katika ziara hii tulikuwa tunazindua rasmi theater yetu ambayo ilikuwa ifanye operation, na sasa watakuwa wanaendelea kufanya huduma za upasuaji eneo hili. Dira na mwelekeo wa idara na kanisa ni kuhakikisha huduma bora za kisasa zinapatikana kwa bei nafuu, hata mazingira ambayo hayafikiki kwa urahisi, hasa vijijini na miji midogo midogo, ndicho ambacho tunakifanya.
Mimi kwa majina naitwa Dr. Deus David Peter Malulu. Mimi ni daktari mwenyeji. Ya kwanza ninayo furaha kubwa sana kwa sababu kuanzia tarehe 16 mpaka leo hii tarehe 18 tumekuwa tukifanya uzinduzi wa huduma za upasuaji katika hospitali yetu. Kwa maana ya kwamba kwa hapa kituoni kwetu huduma hizi ni mpya. Tumeanza mwaka jana mwishoni mwa mwezi wa 10, tukiwa zaidi tunafanya upasuaji kwa kina mama ambao wameshindwa kujifungua kawaida, lakini pia tumefanya upasuaji kwa ajili ya hernia, na kingine tumefanya pia upasuaji wa kutoa vimbe mbalimbali tumboni. Huduma za kibingwa ambazo zimefanyika kwa hizi siku tatu, kwanza kuna magonjwa ya mishipa ya ngiri, lakini pia kuna vimbe mbalimbali za tumbo kwa kina mama, lakini pia tumefanya operation mbalimbali kwa vimbe, kwa mfano tezi dume kwa kina baba, ngirimaji tumeona sasa hivi mpaka kwa watoto, lakini tumeona mpaka mshipa wa ngiri kwa kina mama. Tumepata mama mmoja akiwa na shida hii. Kwa hiyo tumejifunza mengi kwa sababu huduma hizi kwa hapa ndio huduma ambazo ni mpya. Tunashukuru sana madaktari kutoka Nkinga hospitali ya rufaa kwa ajili ya kuja hapa kufanya huduma hizi.
Mm.
Tumejifunza mengi na tunaahidi kwamba huduma hizi zitakuwa ni endelevu.
Mm.
Mimi naitwa Kulwa Nkandwa, natokea Kagongwa. Nimekuja hapa hospitalini, nilikuwa na changamoto zangu za maradhi ya tumbo. Nimeonana na dokta kanishauri, na wanawake wenzangu na washauri kama wana changamoto kama za kwangu za uzazi, za magonjwa mengine ya wanawake, wanatakiwa kufika kuonana na daktari mkubwa wa wanawake, daktari bingwa wa wanawake.
Mm.
Wanakuwa na washauri waje, wasio wanaenda kwa waganga, wanatakiwa waonane na madaktari bingwa, wanaweza kuwashauri vizuri kama nilivyoshauriwa mimi, na bado naendelea na matibabu yangu.
Mm.
Mimi nilichopelekwa kwa mganga nilikuwa na changamoto ya uzazi.
Mm.
Nimetumia sana dawa ya uzazi ya kwa waganga sijafanikiwa.
Mm.
Ila leo nimefika hapa, nimeonana na dokta mkubwa wa wanawake, kanishauri na kanipima, vipimo vyao viko vizuri, na sasa hivi naendelea na matibabu yao.
Mm. Mm.
Nashukuru kwa kweli.
Kwa hiyo jamii ya wanawake wenzako unawaambiaje?
Na washauri waonane na dokta bingwa, wasio wanaenda kwa waganga tu. Dokta bingwa anasaidia hata kwa ushauri.
Mm.
Naitwa Nduba Tabu Masanja, mkazi wa Kagongwa.
Mhm.
Nilisikia taarifa za madokta bingwa wanakuja kwenye kituo cha afya Mpela.
Mm.
Na nimekuja na mgonjwa wangu anaendelea na huduma hii. Kama mimi mwananchi wa Kagongwa nimeichukulia kwamba imefanya vizuri kutusaidia kutuletea huduma karibu.
Mm.
Nashukuru sana. Historia ya hospitali ya Nkinga ina huduma nzuri kwa ujumla, naisikia na mimi ndo maana yake nimeona nifuatilie kwa sababu iko karibu, huduma tumeletewa.
Mm.
Nchi wenzangu, ukisikia kama taarifa kama zile, kama una tatizo unaweza ukafika pale ukasikiliza ushauri kwamba unapewa kwa namna gani,
Mm.
kwa sababu tayari moja kwa moja huduma imesogezwa karibu, tofauti na makazi yao wanakofanyia kazi.
Mm.